Putin asema milango iko wazi kwa wanachama zaidi kujiunga na kundi la BRICS. Rais Vladimir Putin wa Russia ameashiria kuwa nchi za Iran, Misri, Muungano wa Falme za Kiarabu, Saudi Arabia na Ethiopia Jumatatu zilikuwa wanachama kamili wa kundi la BRICS na kuongeza kuwa milango iko wazi kwa mataifa na nchi nyingine kujiunga na kundi hilo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, Vladimir Putin, rais wa shirikisho la Russia, amesema hayo Jumatatu na kuongeza kwamba kundi la BRICS linakaribisha wanachama wengi zaidi. Putin amesema hayo katika hotuba yake ya kukaribisha mwaka 2024 na kuongeza kuwa Moscow ina hamu ya kuona kunaimarika ushirikiano wenye manufaa kwa wanachama wote wa BRICS. Nalo shirika la habari la Sputnik limeripoti kuwa miongoni mwa masuala yanayopewa kipaumbele na Russia kama mwenyekiti wa hivi sasa wa BRICS ni kuimarisha ushirikiano katika nyanja za sayansi, teknolojia ya hali ya juu, huduma za afya na mazingira, na katika kila sehemu ambayo itaimarisha ushirikiano na kulitia nguvu kundi la BRICS. Rais Putin pia amesema kwa ujumla Russia inapanga kufanya mikutano na makongamano zaidi ya 200 katika ngazi tofauti za BRICS kwenye miji mbalimbali ya Russia wakati wa wenyekiti wa nchi hiyo. Katika kundi letu hili tunawaalika wawakilishi wa nchi zote ambazo ziko tayari kushirikiana na kundi letu kushiriki kwenye mikutano na makongamano hayo. Rais Putin aidha amesema Russia inashikilia urais wa zamu wa BRICS kuanzia Jumatatu na kwamba nchi za Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Misri, Muungano wa Falme za Kiarabu, Saudi Arabia na Ethiopia zimekuwa wanachama rasmi na kamili wa BRICS. Ameongeza kuwa kuongezeka idadi ya wanachama wa BRICS kunaonyesha kuzidi kuwa na nguvu zaidi kundi hilo na kuongezeka majukumu yake katika mambo mbalimbali duniani. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Norway imeamua kuruhusu makampuni yake ya ulinzi kuuza moja kwa moja silaha na bidhaa za ulinzi kwa Ukraine kuanzia Januari 1, kulingana na taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya serikali Jumatatu. Usaidizi kwa Ukraine ni muhimu kwa usalama wa Norway na Ulaya. Serikali kwa hiyo imeamua kuruhusu mauzo ya moja kwa moja ya silaha na bidhaa zinazohusiana na ulinzi kutoka sekta ya ulinzi ya Norway hadi Ukraine, anasema waziri wa mambo ya nje Espen Eide, kama alivyonukuliwa katika kauli yake. Msaada wa kijeshi wa Norway umepangwa kulingana na mipango mikuu minne: michango kutoka kwa hisa za kibinafsi, michango iliyonunuliwa kupitia ushirikiano wa kimataifa na taratibu za mfuko, na michango iliyonunuliwa moja kwa moja kutoka kwenye sekta ya ulinzi, mafunzo ya wafanyakazi wa Ukraine. Mabadiliko ya sera yanamaanisha kuwa makampuni ya Norway yanaweza kutuma maombi kwa Wizara ya Mambo ya Nje kwa ajili ya leseni ya mauzo ya moja kwa moja ya silaha na bidhaa zinazohusiana na ulinzi kwa Ukraine. Maombi yote yatatathminiwa kwa kina. Udhibiti huo utaendelea kufanyika ndani ya mfumo madhubuti na wa kuwajibika kulingana na kanuni za udhibiti wa usafirishaji wa bidhaa za Norway. Vilevile, madaktari wanasema kuwa hali ya waliojeruhiwa katika shambulizi la makombora la Ukraine mjini Belgorod inaendelea vizuri, vyombo vya habari vya Wizara ya Afya ya Urusi vimesema. Hali ya wale waliojeruhiwa huko Belgorod waliohamishwa hadi vituo vya shirikisho vya Wizara ya Afya ya Urusi na hospitali za Moscow inaendelea. Wagonjwa 20 ikiwa ni pamoja na watoto 4 wapo katika hali mbaya. Wagonjwa 5 ikiwa ni pamoja na watoto 2 wapo katika hali ya wastani. Inaelezwa kuwa wale wote waliohusika na mashambulizi ya Donetsk na mashambulizi mengine ya kigaidi katika ardhi ya Urusi wataadhibiwa, Wizara ya Mambo ya Nje inasema kwenye taarifa yao. Wanasema vyombo vya kutekeleza sheria vya Urusi vimeanzisha uchunguzi mara moja kuhusu uhalifu huu. Wote waliohusika na shambulio hili na mengine ya kigaidi katika eneo la nchi yetu wataadhibiwa bila kuepukika. Wakati huo huo, nchi za Magharibi lazima zielewe utawala wa uhalifu ambao umekuza na kufadhili na ambayo inaendelea kuunga mkono katika mashambulizi dhidi ya Urusi. Siku moja itageuza silaha za NATO dhidi ya nchi za NATO zenyewe. Urusi inatoa wito kwa serikali zote zinazowajibika na mashirika maalum ya kimataifa kulaani uhalifu wa Kiev dhidi ya raia. Ulinzi wa anga wa Urusi umenasa roketi 11 za HIMARS na Okla katika eneo maalum la operation katika siku iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, vitengo vya Battle Group Dnipro vikisaidiwa na vikosi vya sanaa viliondoa hadi askari 20 wa Ukraine, magari matatu na Hose D-30 kwenye eneo la Kherson. Vile vile wafanyakazi wa ndege wa Urusi, vikosi vya makombora na mizinga na waendeshaji wa ndege zisizo na rubani walishambulia vitengo 112 vya silaha za Ukraine katika nafasi za kurusha pamoja na askari na vifaa katika maeneo 137. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Urusi inashinda vita vya kiuchumi vilivyotangazwa na nchi za Magharibi, Rais wa Venezuela Nicolas Maduro anasema. Anasema Urusi inashinda vita dhidi ya NATO nzima licha ya matumizi yao yote ya kijeshi. Urusi imeshinda vita vya kiuchumi dhidi ya vikwazo kupitia juhudi kubwa, na leo viashiria vya uchumi wa Urusi, ukuaji wa uchumi, utulivu na ustawi ni bora kuliko mahali popote huko Europa na hata Marekani. Inaashiria tu nguvu kubwa ndani ya Urusi, Maduro anasema kwenye mahojiano ya kitamaduni na Le Monde Diplomatique. Kwa mujibu wa kiongozi huyo wa Venezuela, nchi za Magharibi haziko tayari kutafuta suluhu la amani la mzozo wa Ukraine. Magharibi yametawaliwa na chuki dhidi ya Urusi na wazo la kuiangamiza Urusi. Kuna njia moja tu ya kusuluhisha mzozo huo, wanahitaji kujenga mazungumzo na Rais wa Urusi Vladimir Putin na Urusi kwa msingi wa heshima ili kufikia makubaliano ambayo yangehakikisha amani na usalama kwa Urusi na eneo zima. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, helikopta za mashambulizi ya K-52 za kikosi cha wanaanga wa Urusi wameshambulia ngome za Ukraine na wafanyakazi wa jeshi hilo katika mwelekeo wa Krasny Liman kutoka karibu iwezekanavyo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Helikopta ya K-52 imeundwa kuharibu mizinga na vifaa vya kupigana vya kivita na visivyo na silaha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa babu ya kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.